Sasa Bwana, leo, sema leo, tunaenda kuamuru majira yetu yaachilie. Tunaamuru nini? Majira yafanyeje? Yaachilie. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa the spirit of commanding in a supernatural. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaamuru jambo au vitu au watu au majira ili viweze kuachilia. Kuamuru au command ni kutumia nguvu ya mamlaka ya kiroho, vitu ambavyo havipo viweze kuwepo, vitu ambavyo havionekani viweze kuonekana, vitu visivyoshikika vishikike. Kwa hiyo utatumia mamlaka ya kuamuru vitu, watu, majira na kadhalika ili mambo yaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hatujajua kwamba chanzo cha vitu au baraka za mtu inategemea majira yake, jinsi unavyoyanenea au majira yako unavyoyanenea. Na tuna majira ya mchana. Ngoja tuanze. Kuna majira ya asubuhi, majira ya alasiri, kuna majira ya dhuhuri, kuna majira ya jioni, kuna majira ya usiku. Kwa hiyo nyakati hizo tano ambazo mwanadamu anaziishi zimebeba jambo la kila mtu, na inatakiwa uwe unawahi kuamka uyanenee majira yako au inenee siku yako, ilete vitu, ingize vitu. Amen. Sijui kama mnanielewa. Watu wengi wanachelewa kuamka, wanachelewa kulala, na hawajui namna ya kunenea au kutamkia siku zao ili ziweze kuumba vitu vingine ambavyo watu wanatakiwa wawe navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Wangapi wanawahi kulala? Wangapi wanaolala mapema? Kwa hiyo nyie wote wao mnachelewa kulala. Nyie ni walevi. Wangapi wanawahi kulala? Wengine huwa mnalala mmechelewa. Kuna wengine wanachelewa kuamka. Wangapi wanaoamka alfajiri, ile majira ya saa 10, 11? Nyie kwa sababu mnapika uji, unafanya biashara ya uji. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka uwe na jambo unalolitamka kwa ajili ya siku yako. Sijui mnanielewa. Ukiamka lazima uisemee siku yako juu ya jambo lako unalolitaka litokee au litimie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaumba viumbe hai alitamka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, tuanze na mianga. Kuna mianga miwili mikuu. Kuna jua ambalo linatawala usiku, mchana, na nuru au mwangaza mwingine wa mwezi unaotawala usiku. Ukisoma Zaburi ya 91 mstari wa 6, anasema jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Kwa hiyo tunaona mianga hii miwili au miangaza hii miwili ina kazi yake. Na leo tutashughulikia na roho ya jua ya kukausha maisha yako na vitu vyako. Maana jua likiwaka sana, ina maana linaweza likakausha mpaka na mifuko yako, likakausha vitu vyako kwenye maisha yako. Hamjaelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwezi hautaki kukupiga wala jua halitakiwi kukupiga. Soma Zaburi 91 mstari wa 6. Ukienda Zaburi 121 mstari wa 6, alafu tarudi Mwanzo. Zaburi 121 mstari wa 6. Anasema hivi: jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Ile Zaburi 91 mstari wa 6. Anasema hivi: wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibu adhuhuri. Kuna tauni inayopiga gizani. Kwa hiyo kuna usiku wa giza ambao una vitu vyake vibaya vinavyotembea kwa ajili ya kupiga. Hamjaelewa bado, mtaelewa baadaye. Kuna uwele unaoruka adhuhuri majira ya saa 8. Alasiri ni saa 6. Saa 8 mpaka saa 9 ni adhuhuri. Tunapoenda saa 10 ni jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue majira yanabeba nini kwa ajili yetu. Usiku kuna tauni inayopiga gizani. Ndio maana wakati wa usiku wa manane unaitwa usiku wa manane, usiku wa giza, wakati viumbe vyote vimelala, wanadamu wamelala, shughuli mbalimbali zimesimama, ulimwengu wa roho wa giza ushughulikia kurusha makombora, kurusha mishale, kurusha magonjwa, kurusha mambo mabaya ya wapige watu wakiwa wamelala. Kwa hivyo tutashughulikia majira ya gizani, tuyasemee yasilete tauni, uharibifu. Kipindi cha adhuhuri, kuna uwele unaoruka wakati wa adhuhuri kwa ajili ya kushambulia mafanikio ya mtu, baraka za mtu. Kwanza niwaambie, baraka na mafanikio ni vitu viwili tofauti. Baraka ni jambo la kiroho ambalo linatoka kwa Mungu. Mafanikio yanatokana na bidii binafsi ya mtu. Kwa hiyo utaona watu ambao hawajaokoka bado wanaweza wakapata mafanikio makubwa kuliko waliookoka, kwa sababu wanayatafuta kwa bidii zao. Wanatia nia, wanakusudia jitihada zao na juhudi zao binafsi, wanafanikiwa. Lakini tunapozungumzia baraka, ni jambo la kiroho ambalo linatoka kwa Mungu kwa ajili ya kumbariki mwenye haki. Baraka ya kwanza ni uzima wa milele ambao tulipewa bure. Baraka ya pili ni afya tuliyopewa, amani na furaha tuliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kushinda vita au kushinda dhambi bila kutumia nguvu zetu binafsi. Hizo ni baraka za kiroho ambazo tunapewa sisi wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio yanaweza yakashambuliwa, baraka za mtu zinaweza zikashambuliwa wakati wa mchana ile ya dhuhuri, au ukashambuliwa wakati wa usiku. Mara nyingi magonjwa mengi huwashambulia watu wakati wamelala. Unaweza ukalala vizuri kabisa, lakini ukashangaa wakati wa usiku wa giza, unaamka unapata kizunguzungu, unaanguka chini au unapoteza ufahamu na kadhalika. Hivi ni vitu vinavyorushwa wakati wa giza. Kwa hiyo tauni ipigayo gizani na uwele urukao wakati wa dhuhuri ni vitu ambavyo viko kwenye majira ya giza na wakati wa dhuhuri. Kwa leo tutashughulikia na kuamuru mamlaka zozote za kiroho ambazo zinaweza zikaleta mema, tukaziamuru zilete mema kwa ajili yetu, kama ni mafanikio au baraka zetu, na kama ni mambo mengine ya mashambulizi yanayotoka kwenye ulimwengu wa giza, Tunazikomandi. Na ndio maana Yesu alisema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hata fedha unaweza ukaikomandi ikuje. Kazi unaweza ukaikomandi ikaja, watu ukawakomandi wakaja. Hamjui, hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumzia vitu fulani ambavyo pengine wewe ulikuwa hujui. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Mungu akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Mungu anawapa tamko wanadamu aliowaumba, na tamko hilo lilikuwa la baraka kwa watu wake ambao walizaliwa katika majira yao. Kwenye ulimwengu wa roho aliwaambia wazae waongezeke. Ni tamko hilo la baraka. Uzao ni sehemu ya baraka ambazo Mungu amewapa watu. Kabla hawajapata vitu vyote vya mwilini, kitu cha kwanza alichowapa, aliwabarikia wazae waongezeke, kwa sababu wana uzima na uzao ndani yao, na lile tamko lilifanya kazi, na ndio maana utaona walipata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipowatamkia, lile tamko lilifanya kazi, lilianza kuumba mbegu katika tumbo la uzao wa mwanamke na uzao wa mwanaume. Kama nilivyosema, mafanikio na baraka ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo baraka, kama nilivyosema, ni tamko la Mungu kwa mtu au kwa watu. Na hao watu wanapata baraka za kiroho, na pia baraka za kiroho zinasababisha mafanikio ya kimwili pia. Mafanikio ni matokeo ya mtu kubarikiwa na Mungu, na ni baraka za rohoni. Mafanikio ni udhihirisho wa mambo ya nje, lakini kutoka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata ulimwengu mwingine unaweza ukambariki mtu. Ulimwengu wa giza kabisa unambariki mtu. Na utaona watu wengi ambao hawaabudu wala hawasali kanisani, wana vitu vingi au wana mali mengi wanayoyamiliki na mafanikio yao ya kimwili, lakini yametoka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali anasema, shetani anasema, mimi nampa yeyote nimtakaye, wakati anamjaribu Yesu. Alipokuwa anamwambia juu ya mali, vitu, utajiri, heshima na kadhalika, akasema mimi nampa nimtakaye. Hata ibilisi anaweza akaamua kukupa. Na watu wengi wamepata mafanikio kutoka kwa mamlaka za giza, kwa sababu wanazitumikia, wanaziabudu. Nilikuwa najifunza somo moja linasema hivi, chochote kile unachokipa kipaumbele, maana yake unakiabudu wewe. Unaweza ukaabudu kanisa, ukaabudu dini, ukaabudu maombi, ukaabudu kuimba, ukaabudu mke, ukaabudu watoto, ukaabudu mali, ukaabudu fedha. Na vitu hivi vinachukua nafasi ya Mungu, na ndivyo vinavyofanya watu wakose mamlaka ya kutiisha. Angalia, baada ya kumwambia Adamu na Hawa akasema hivi, mzae muongezeke, mkatiishe. Ile ni nguvu ya mamlaka ya kukomandi, kuamuru vitu, kuvitiisha ili vitawaliwe, viwe chini yako, sio vikutawale wewe. Halo. Siku moja niliwahi kufundisha kipindi kile tukiwa kule, nikasema Kuna watu wengine wanatawaliwa na wadudu waharibifu. Yaani unakuta mtu nyumba yake imejaa panya. Ni kweli sio kweli? Panya, viroboto, kunguni na kadhalika. Na unashindwa kuvitiisha hivyo viumbe, vinakuja kukutiisha wewe, kwa hiyo vinakuharibia vitu vyako, vinaweza kuharibu fedha, nguo na kadhalika. Na wewe ukawa unakubali tu, unasema wanatoka kwa jirani. Sisi tulishahamishwa tukatoka kwenye ulimwengu wa giza ambao hatutaki kutawaliwa tena na giza. Naye alituokoa akatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa nuru. Kwa hiyo kuna nuru inayotufanya sisi viumbe vingine visije kututawala vinavyotoka kwenye ulimwengu wa giza. Na kwa kuwa sisi tumetoka kwenye ulimwengu wa nyoka, ndio maana tunapewa mamlaka ya kutiisha nyoka na nge, kukanyaga vitu vyote ambavyo vingeweza kutudhuru havipati nafasi tena, kwa sababu tunaitumia mamlaka ya kuvikomandi, kuvitiisha, kuviamuru viwe chini ya miguu yetu. Kila kitu kinachokusumbua leo tutakiamuru kikae chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mmeanza kunielewa hapo kidogo? Mmeanza kunielewa? Kwa ulimwengu wa roho ndio chanzo kikuu cha baraka zako na mafanikio yako yoyote. Iwe una bidii zako binafsi au juhudi zako au jitihada zako, lakini ulimwengu wa roho wa nuru kazi yake ulishamaliza ulipotoa tamko la kuzaa na kuongezeka na kutiisha na kutawala viumbe vingine. Kuanzia leo ukaanze kutawala vitu vingine. Kuanzia leo ukawe mtawala wa viumbe vingine. Ukatiishe mamlaka zingine ambazo zilikuwa zinakutawala. Hata masuala ya ujenzi, uhitaji kuwa na fedha nyingi. Ili mradi utamke wewe juu ya vitu unavyotaka kufanya, mipango uliyo nayo, ramani ya jengo lako unalotaka kujenga, shughuli mbalimbali unazotaka kufanya, ili mradi wewe utamke tu, kwa sababu unayo mamlaka ya kinywa chako juu ya vitu vile unavyotaka vitii. Lazima tutiishe kila kitu kiwe chini ya miguu yako. Ziwe fedha ziwe chini ya miguu yako, ziwe mali ziwe chini ya miguu yako, iwe mamlaka na viti vya enzi na usultani vyote viwe chini ya, kwa sababu Yesu vyote alivitiisha akaviweka chini ya kanisa. Leo hatuna sababu ya kuwa na watu ambao wanapigwa na jua. Kupigwa na jua maana ni roho ya uhitaji, kupungukiwa na kukauka au kukausha. Kwenye kiangazi njaa huwa inapiga kwa sababu jua limewaka sana. Lakini kipindi cha mvua watu huwa wana matumaini ya kuvuna, kupanda na kuvuna. Na leo roho ya jua ikuachie kwa jina la Yesu. Ukienda kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16, mstari wa 6, Mungu akaumba mianga. Ngoja mimi nikwambie kwa nini Mungu aliumba mbingu na nchi. Huwezi kuumba kitu ambacho unaishi ndani yake. Watu wengi wanajua Mungu anakaa mbinguni. Wakati ule haijakuwepo mbingu, yeye alikuwa wapi? Hello? Nataka nikurudishe usome vizuri Biblia. Mungu alipoumba mbingu na nchi alikuwa wapi? Swali. Na Mungu aliumba dunia moja, hajaumba dunia mbili au tatu. Mungu aliumba universe. Universe maana yake ni ulimwengu uliojaa sayari pamoja na jua na mwezi na vitu vyote vinavyoonekana. Lakini dunia aliwapa wanadamu wapate kuikaa, kuitawala dunia na vyote vilivyomo kama warithi wa mali za ufalme wa Mungu anayekaa kwenye kiti chake cha enzi. Sisi tunasema Mungu anaishi mbinguni.
Je, wakati ule anaumba mbingu alikuwa wapi? Nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa space. Space ni mahali ambako hakuna mtu anayepajua au aliwahi kufika. Ni ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa kiroho ambao mwanadamu yeyote hawezi kufika. Kwa hiyo dunia tulioumbiwa sisi tulipewa kuitawala na kutiisha vitu vyote vilivyoko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo utambue mamlaka ulionayo ya kuamuru vitu. Inaitwa commanding spirit, inayosababisha vitu viweze kumanifest, kuonekana, kutokea. Vitu vingi kabla hatujavifanya ni lazima tuanze kuvisemea, tuanze kuviamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tunaamuru mapepo na kuamuru kwa jina Yesu mtoke mtu huyu? Inakuwaje? Pepo linasikia sauti ya mamlaka ya amri. Tumepewa amri ya kuviambia vingine vinavyotutesa vituachie. Leo vitu vinavyokutesa vikuachie kwa mamlaka. Chochote unachokitaka leo, chochote unachokitaka leo, aya, fanya hivi, nikwambie, wewe hata kama eneo unalitaka, nenda kalisemee, kazunguka useme nalitaka, uone kama mwenyewe hajaliachia, atakwambia nauza. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa wanaotusumbua watatokaga tu. Watafanyaje? Juzi nilikuwa naongea na mtoto wake, akaniambia, yani baba, subiri tu afe tu huyo. Subiri afanyeje? Mkorofi. Anawakorofisha nyie watu wazuri. Mnatuombea, mmeweka kanisa pamependeza sasa, na heshima yote ya hapa imetokana na kanisa hapa. Shunu ilikuwa haina thamani. Shunu ilikuwa haina thamani. Kiwanja vilikuwa vinauzwa 500,000, laki ngapi. Baada ya kanisa kujengwa sasa hivi ni mamilioni. Kwa nini? Jina la Mungu anayetajwa hapa ameleta mabadiliko kwa watu. Tumia commanding spirit. Tumia nguvu ya kuamuru. Tumia mamlaka ya kusemea vitu. Vitii. Watu watii. Mamlaka ulionayo ni kubwa sana, ila hujajua namna ya kuitumia. Leo anza kutumia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeona kuna jua, kuna mwezi, kuna adhuhuri, kuna usiku wa gizani. Na vyote hivi unavyoviona, hayo majira unayoyaona yana mambo yake. Kuna mambo mema au mazuri na kuna mambo mabaya yanayotembea kwenye giza. Amka wakati wa usiku wa manane, ukipata neema, semea siku yako ulioianza majira ya saa 6. Semea juu ya siku yako, semea juu ya mambo unayokwenda kuyafanya yafanikiwe. Unachelewa kulala, unakutana na watu wa kukusumbua, unaanza kulia. Na tulisema juma ngapi hapa? Hutalizwa tena. Usiposikia vizuri utalizwa. Ukisikia vizuri ukatumia mamlaka ulionayo, wafunge vinywa vyao, waache usumbufu, wakae nyumbani kwao wasikusumbue. Tumia mamlaka hiyo. Hata kama kuna wageni usiowataka hawakuji, unawafunga kwenye ulimwengu wa roho. Nasema mimi sitaki watu wasumbufu wasumbufu nyumbani kwangu. Ninafunga kila roho. Nafunga maroho ya kinyamkera, nafunga roho za kichawi. Hata wachawi unaweza ukawafunga wasije kukuloga. Ngoja mimi nikuwekee usikie mtu mmoja sasa hivi ni mchungaji. Alijisema juzi asubuhi tu nilikuwa naenda pale studio, nikawa nimemchokoza kwenye WhatsApp, maana niliona amevaa mavazi ya Kiislamu. Nikamwambia unakumbushia enzi zako. Sikiliza maneno aliyoyasema, uone jinsi Mungu alivyonilinda mimi. Yeye alinitumia majini 500, sikufa.
Sikiliza hayo maneno nakuwekea usikilize. Kwa hiyo kumbe tuna nguvu ya kushinda vita vya aina yoyote kama unajua namna ya kujidefend, kujilinda. Sikiliza. Sitakubali, ngoja. Sikilize tu na usikatoe. Katamka mwenyewe. Bora akatembei. Niletee simu ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio alikafuta, maana niliweka ushahidi nikasema ngoja watoto waje wasikilize hawa. Kumbe mimi nilikuwa na maadui wengi sana.
Mtu mkubwa, mtu ambaye umepewa Kahama yote iko kwenye mikono yako, mikononi mwako Yesu amekupatia. Kwa wote wa Shinyanga umepewa wewe.
Nasikika?
Hakuna mji wote Mungu anaweza kuinua manabii wawili, hakuna. Hakuna mtu mmoja alafu mwenye vichwa viwili,
Ngoja nirudie.
kila mji kuna nabii ambaye Mungu amekusudia. Wewe umekusudiwa. Kwa hiyo nimshangaa Mungu sana, sana kwa kitendo. Hakuna mji wote Mungu anaweza kuinua manabii wawili, hakuna.
Ngoja akaplay huyo pale. Ngoja usikilize. Anajisema mwenyewe alikuwa shehe hapa Kahama. Shehe kabisa.
Sana Bishop Daktari,
Alinishambulia akatuma majini 500,
umepewa
akakimbia mwenyewe baada ya mimi kutokufa. Sikiliza anavyosema.
hakuna. Ya Bwana Yesu asifiwe sana Bishop Daktari.
Ongeza sauti.
Mtu mkubwa, mtu ambaye umepewa Kahama yote.
Rudia, rudia.
Ya Bwana Yesu asifiwe sana Bishop Daktari. Mtu mkubwa, mtu ambaye umepewa Kahama yote iko kwenye mikono yako, mikononi mwako Yesu amekupatia. Mkoa wote wa Shinyanga umepewa wewe. Hakuna mji wote Mungu anaweza kuinua manabii wawili, hakuna. Hakuna mtu mmoja alafu mwenye vichwa viwili, hayupo. Kila mji kuna nabii ambaye Mungu amemkusudia. Wewe umekusudiwa na Mungu. Na nikueleze kwanza, namshangaa Mungu sana na kumshukuru Mungu sana kwa kitendo cha kunikumbuka leo. Una mambo mengi makubwa, lakini leo umepata nafasi, fursa hii hata kunitumia ujumbe. Nasema Mungu amenikumbuka mwaka 2026. Nimekuwa nikija Kahama, ananikaribisha Felix Gwamie pale EAGT. Ndio amekuwa akiniita kutoka Dar es Salaam. Ananifikishia hotelini, nahubiri kanisani kwake, narudi Dar es Salaam. Lakini nilitamani sana Dr. Jovin, sana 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 unialike nije kanisani kwako. Ninaamini Mungu atafanya kitu. Na unajua unapoita wahubiri wazoefu wazee, unajua mimi umri wangu mimi na umri wa marehemu mke wako tunafanana. Mimi ni wa 64 na mke wako alikuwa mwaka 64. Nilizaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1964. So mimi ni pacha wake na marehemu mkeo. Ukikumbuka hapo kwamba Dr. Peter Rashid Abubakar Sharifu the same age with my wife, utanisogeza sana. Utakuwa unaniita na kuja hapo natamka kitu niwaambie wanakama kwamba huyu hamjamfahamu. Kwani Yesu alifanya nini? Yesu pamoja na uungu wake alihitaji mwanadamu. Yohana akasema kwamba anayekuja nyuma yangu sistahili hata kulegeza gidamu ya kiatu chake. Pata mtu wa kukusemelea. Wapo wanakuzungumza. Lakini pia badilisha, niite mimi nije nitamke kitu kwamba mna mtumishi huyu. Nilipokuwa Sheikh Alhaji nilimtumia mashetani 500, halikurudi hata moja, hamjamtambua na bado hajafanya kitu kama.
Niite baba, niite na mimi nitaitika.
Alituma majini mangapi?
Nakupenda sana babangu.
Mia ngapi? Anataka aje ashuhudie alivyokuwa ananishambulia mimi. Sasa hivi ni nabii, si apostle. Ngoja nikwambie, kila mji unaouendea lazima uwe umepewa kibali kwa Mungu ili ukamate ule mji. Anakiri mwenyewe kwamba sisi tulikuwepo, ilibidi tukupishe, kwa sababu mji hauwezi kuwepo manabii wangapi? Kila mtu anapewa mji wake wa kutawala mahali hapo, na wewe anza kutawala mji wako. Maneno haya nimeona niwashirikishe mjue kabisa kwamba vita sio vya kwetu. Tunaweza tukashambuliwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa roho wa giza unashindwa kwa sababu tulishaitwa. Ukishaitwa, hata kama watakushambulia, na sio huyo tu, wako wengi. Sio huyo, wako wengi. Wako wengi. Tutumie mamlaka ya kuamuru na kutiisha. Kuna vitu vingi tumeshindwa namna ya kuvikamata au kuvipata kwa sababu hatutumii mamlaka. Tumia mamlaka, vitu vyako vikuje. Vitu vifanyeje? Watu waje. Na vingine ambavyo havijakamilika vikamilishwe, vifikie kwenye utimilifu wake. Tutumie mamlaka. Kwa ulimwengu wa roho una nguvu ya kusababisha jambo lolote likutokee wewe. Inategemea wewe unayatamkiaje majira yako. Unayatamkiaje majira yako? Kila majira yamebeba jambo. Ndio maana kuna adhuhuri, kuna usiku wa giza. Tumesikia tauni inayopiga gizani na uwele unaoruka adhuhuri. Chunga sana majira hayo, gizani na wakati wa adhuhuri. Angalia, ajali nyingi hutokea wakati wa giza. Ajali nyingi hutokea majira ya adhuhuri. Sio mara nyingi asubuhi, lakini itamkie au inenee asubuhi yako. Wakati wa majira ya giza, tamka jambo juu ya mambo unayokwenda kufanya kesho. Amen. Usilale sana usingizi ukajisahau, kwa sababu ulimwengu wa giza haulali. Ulimwengu wa nuru pia haulali. Kila ulimwengu una tawala wake, una utawala wake. Na inategemea wale waliohamishwa wakaingizwa kwenye ufalme wa nuru wanaishije katika kutambua kwamba majira haya ni majira yangu ya kusemea mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Sikiliza. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. La Yesu. Jioni ya leo umezungumza juu ya majira ya giza, majira ya dhuhuri yaliyobeba magonjwa, yaliyobeba maradhi, yanayoshambulia gizani, yanayoshambulia adhuhuri. Baba, katika jina la Yesu, tunakataa majira yetu ya gizani, majira ya usiku wa manane hayatabeba tauni, hayatabeba aina yoyote ya maradhi kwenye maisha yetu.
Tunayakatalia na tunayaamuru yakae huko mbali na hema zetu. Umesema wala tauni ipigayo adhuhuri haitakaribia mlango wa hema yako, kwa jina la Yesu. Wala uwele uharibuo adhuhuri hautakaribia mlango wa hema yangu. Mwili wangu hautakuwa kapu la kubeba matatizo, magonjwa. Kila aina ya ugonjwa na maradhi hayatakiwi kukaa humu, kuanzia kwenye damu, figo, ini, utumbo mpana, utumbo mwembamba, kwenye kinywa, kwenye meno, kwenye mate, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye pua, kwenye ubongo, kwenye fuvu langu, kwenye mgongo wangu, kwenye ubongo, kwenye miguu, kwenye mikono, kila mahali hakuna ugonjwa wala maradhi yatakayopiga mwili wangu kwa jina la Yesu. Ninakataa na ninaamrisha kila aina ya magonjwa, kila aina ya maradhi ambayo adui amekusudia kuyarusha wakati wa adhuhuri, wakati wa ugizani, wakati wa usiku, wakati wa majira ya makesha, kwa jina la Yesu. Na mimi sitaishi kwenye mipaka, sitawekewa ukomo, sitawekewa uchache, wala roho ya jua haitanipiga. Nakataa roho ya jua ya kukausha mifuko yangu, ya kukausha hema langu, ya kukausha mazao yangu, ya kukausha mapato yangu kwa jina la Yesu. Ninatumia mamlaka. Roho za madeni zinazoshambulia uchumi wangu ninazikataa kwa jina la Yesu. Wale ninaowadai na wale wanaonidai kwa jina la Yesu. Ninayeyusha kila aina ya roho ya jua, ya kukausha, ya kufilisi, toka kwa jina la Yesu, yaachie watu. Roho za magonjwa, roho za wadudu waharibifu, toka kwa jina la Yesu, ziwaachie watu wa Mungu. Sisi sio vikapu, wala sio matenga, wala sio magari ya takataka, wala sio jalala la kutupa takataka zote. Kwa jina la Yesu. Mimi sio mtu wa kutupiwa takataka wala kumwagiwa maji taka, wala mimi sio dampo, wala mimi sio karo la choo. Kwa jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu niliyebarikiwa kabla ya misingi ya kuwekwa ulimwengu. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru asubuhi yangu iwe njema. Ninaamuru usiku wa majira ya makesha, usiku wa mapambazuko, nitamkiwe maneno mazuri. Naamuru watu walioniacha wanirudie. Ninaamuru watu walionikataa wanikubali. Ninaamuru watu walioniacha waanze kunitafuta. Ninaamuru vitu vilivyoniacha vinitafute. Fedha, mali na utajiri ambao umeibwa na ulimwengu wa giza, mafanikio yangu ambayo yamezuiwa na kuwekewa mipaka, leo naivunja mipaka, leo navunja ukomo, leo naondoa hali ya kuzuiwa kwa jina la Yesu. Kila mahali mafanikio yangu yalipo, kila mahali, iwe asubuhi, majira ya asubuhi, mapambazuko, majira ya usiku, majira ya jioni, majira ya usiku wa makesha, mafanikio yangu yapatikane kwa jina la Yesu. Baraka zangu ziachiliwe. Waovu mahali popote waliposhikilia mabaraka zangu, mafanikio yangu, wakung'utwe, wawe mbali nao, wakung'utwe kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyeshikilia changu na yeyote anayetaka kunidhulumu, na mkung'uta kwa jina la Yesu. Kung'uta, kung'uta, wakung'utwe. Nataka kutiisha, nataka kutawala, nataka kumiliki. Mimi nimepewa heshima na Baba wa mbinguni, na ameniheshimisha, nami nitamheshimisha kwa namna ninavyotumia mamlaka, amri, utawala, umiliki. Kila kitu kipate kunitii, viumbe hai vinitii, wanadamu wanitii, kazi nitii, biashara initii. Nitakachochuma na nitakachokipata lazima nile matunda ya kazi ya mikono yangu, haitaliwa na wageni, kama neno la Mungu linavyosema. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tiisha, tawala, miliki, amrisha, vilivyo mbali vikujie.
Karibu vikujie, visivyoona vikuone kwa jina la Yesu. Vitu vyema, majira yako yatamke habari njema, baraka, mafanikio kwa jina la Yesu. Amen. Haya, tukae, tulete sadaka.